Habari yako mtazamaji wa Juvyo kutoka idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Uko nami Adelina John Bosco. Karibu, ambapo kwa siku ya leo tunaanzia kule mkoani Kigoma kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo amezima umeme wa jenereta mkoani Kigoma ambao umetumika kwa miaka yote na kuwasha rasmi umeme wa gridi ya taifa. Zoezi ambalo limefanyika katika wilaya ya Kasulu. Na kumbuka hatua hii inaondoa kero ya umeme kwa mkoa wa Kigoma na wananchi wote.
Tupo leo hapa kwa kazi maalum, kazi ya kihistoria. Tumekuja kuzima jenereta hili, lakini kuleta umeme kutoka Nyakanazi mpaka Kigoma. Nadhani jenereta wakati mwingine ilikuwa linazimika, umeme hautoshi, unakatika, si ndio? Sasa hivi ni umeme wa moja kwa moja na umeme wa kutosha ndani ya Kasulu. Sasa ombi langu kwenu, pamoja na kwamba majenereta tumeyazima, lakini tunayaweka akiba, na nawaomba sana, majenereta haya ni mali yenu watu wa Kasulu. Kwa hiyo niwaombe sana mtusaidie kulinda majenereta haya, yasiharibiwe majenereta wala matangi, kituo hiki kibaki kama kilivyo. Mambo ya umeme ni mambo ya mashine, zikiharibika mashine huko hapa tunawasha haraka haraka, mnaendelea kupata huduma. Mtusaidie kulinda sana. Lakini pia ule umeme unaokuja kuletwa huku, kama kuna miundombinu yoyote njiani imepita, mtusaidie kulinda ili umeme ule uje kwenu wana Kasulu. Maendeleo haya ni yenu, serikali inafanya kwa ajili yenu.
Vile vile Mheshimiwa Rais wakati akiweka jiwe la msingi ambalo linahusisha barabara ya Nyakanazi, Kabingo, Kibondo, Kasulu na Manyovu, amesema uwepo wa barabara hiyo sasa unaifanya Kigoma kuwa mji wa kimkakati kibiashara, hivyo kuwataka wananchi kuchangamkia fursa hiyo.
Mradi huu wa barabara Kabingo Kasulu Manyovu kilomita 260.6 unaoendelea kwa kiwango cha lami una gharama ya jumla ya shilingi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa bilioni 360.5 za kwenda kujenga barabara hiyo, ambao ni mkopo tutakaorejesha kwa kodi zenu wananchi. Kwa maana hiyo tunasema barabara hii tumeijenga kwa fedha zetu, lakini pamoja na fedha ambazo Benki ya Afrika itatupa, ndio huo mkopo wenyewe, lakini kutakuwa kuna mkopo wenyewe ni laini, sio ule mkopo mgumu, ni laini. Kama alivyotangulia kusema waziri kwamba leo tunafurahia ufunguzi wa barabara ya Kidahwe Kasulu na uwekaji wa jiwe la msingi barabara ya Kabingo Kasulu Manyovu, ambazo ni barabara muhimu kwenu wana Kigoma na kwa uchumi wa nchi yetu, kwani barabara hizi inazihusisha pia mikoa jirani ya Tabora, Kagera, Katavi na Rukwa. Hii inakwenda kama nilivyosema pale nilipokuwa nazima majenereta, inakwenda kufanya Kigoma sasa kuwa mkoa wa mkakati kibiashara. Umeme unakuja, barabara zinakuja, mambo mengine yanakuja. Kigoma inakwenda kurudi kutoka kuwa mkoa wa pembezoni ambao uchumi wake ni duni, sasa unakwenda kuwa mkoa wa pembezoni ambao uchumi wake unakwenda kukua.
Serikali kupitia bohari ya dawa MSD imeweka kipaumbele cha kupatikana kwa dawa hadi kufikia 90% kwa wananchi ili kukidhi mahitaji.
Kwa mwaka huu wa fedha, serikali imetenga shilingi bilioni 200 kwa ajili ya kununua bidhaa za afya. Na katika kota ya kwanza ukigawa tu kwa mahesabu ya kawaida kwa mara nne, maana yake tutakuwa tu tumepata bilioni 50. Naomba niripoti kwenu kwamba tumeshapokea bilioni 57.
Kwa kama lengo ni la bilioni 50, tumevuka lengo la kupokea fedha za bidhaa za afya. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake yote kwamba tayari yeye ameshasema imewapa fedha. Kwa kazi kwenu MSD sasa kufanya yanayostahili. Na kwenye eneo la ununuzi tunatakiwa kama alivyosema Msigwa hapa tuzingatie ubora, wakati mwafaka, bei, si ndio? Kwamba kitu kikija lakini pia kiwe affordable, na tunapoelekea huko ndo zaidi kwamba lazima uhakikishe kwamba bei inakuwa nzuri ili hata mifumo yetu ya bima iweze kuafford kulipa. Na hapa nazungumzia dawa ambazo zinazidi 1000, nazungumzia vifaa sasa, vifaa tiba na equipment nyingine na supplies ambazo pia zinazidi 1000. Kwa cha kwanza ni kuweka foundation nzuri ya kuhakikisha kwamba tunapata hizi bidhaa.
Vile vile msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema serikali imekuja na sheria ya bima ya afya kwa wote ambayo itakuwa na utaratibu maalum, lengo kuu likiwa ni kupatikana kwa huduma za afya kwa Watanzania bila kero yoyote.
Lengo lake ni moja tu, maanake tupeleke tafsiri sahihi. Hivi tunavyozungumza, bima ya afya kwa Watanzania inawafikia kwa asilimia 15 tu. Hasa hii sheria ndio itatuwezesha Watanzania wote akiumwa aweze kutibiwa, apate dawa. Sio habari mgonjwa ameumwa, amekwenda hospitali, ameambiwa milioni 10, basi mnaanza pengine kupitishana michango au ndio basi kutafuta msamaha, pengine nao haupatikani, unampoteza Mtanzania mwenzako. Lengo ndio hilo, manake kuna watu wameanza kupotosha hapa katikati. Lengo la serikali, kila Mtanzania akiumwa atibiwe kwa gharama yoyote ile atibiwe. Sasa hili ni lengo jema. Nasema Watanzania watakwenda kuchangishwa? Hapana, uchangishaji unawekewa utaratibu maalum, na ndio kama ambavyo amezungumza mkurugenzi mkuu. Kesho vikao vya kamati ya bunge vinaanza. Kamati ya bunge wanakuja kupokea sasa maoni ya wadau. Wadau watasema tuendaje na hii sheria, lakini nataka niwahakikishie Watanzania, sheria hii ikipitishwa itakuwa ni sheria bora, itatuondoa kwenye adha ya kupata matibabu ambayo Watanzania wengi wanayapata leo. Watanzania wengi watatibiwa mahali popote. Upatikanaji wa dawa, tunazungumza MSD wapeleke dawa, lakini kama fedha za kutosha hazipatikani, ndio zitakusanywa kupitia utaratibu huu, na Watanzania watachangia kulingana na uwezo wao, kulingana, sio kila mmoja atawekewa mzigo mkubwa wa kuchangia, hapana. Mapendekezo yanawekwa kwamba Mtanzania mwenye kiwango cha chini, uwezo wa chini, hali ya chini, atachangia kulingana na hali yake. Tunakwenda hivi hivyo, wale wenye juu hivyo. Sasa wadau watasema, nisimalize mimi hapa, wadau ndio watasema sasa uchangiaji ule utaendaje, tutaridhia namna gani. Lakini lengo la serikali, tunataka MSD tuwadai dawa, sio tuwadai dawa hatukuwapa pesa. Sasa kama hatukuwapa pesa tunazipata wapi? Tutazipata kama watu wote watachangia.
Mtazamaji, ni kushukuru kwa kuangalia Juvyo kutoka idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Kwa niaba ya wote ulikuwa nami Adelina John Bosco. Lakini kabla ya kukuaga kabisa, tuangazie ujenzi wa daraja la Magufuli Kigongo Busisi ambalo ujenzi wake umefikia asilimia 53.66. Kazi inaendelea. Kwa heri.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama, baba, Tanzania hii ni nchi yetu na changamoto ziki dhoruba ikija, yabidi kusimama kwenye kazi, tufanye kazi, uzalendo, umoja, upendo, vita ni vita, magumu tumepita nao, twajenga taifa na kazi iendelee, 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 kazi iendelee.